To my channel. And also press this bell icon.
Kwanza kumbuke kwamba mashindano ya klabu bingwa kila mwaka yanabadilika. Washiriki wamekuwa ni wengi tofauti na miaka mingine mwaka huu. Kwa hiyo timu ambazo zimeenda moja kwa moja kucheza raundi ya pili ni timu mbili tu, ambayo ni National pamoja na Mamelodi. Kwa hiyo ni mabadiliko hayo. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa yanatokea. Kila mwaka wanajaribu kufanya mabadiliko, kuboresha. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo yametokea. Naamini kwambie kuchezea kuanza raundi za mwanzoni ni kitu kizuri sana. Kwa sababu timu inajijenga ikiwa mapema.
Kwa nini?
Raundi za mwanzoni unavyoanza unakuwa katika movement. Kwa hiyo hata ukienda raundi ya pili unakuwa huna jipya tena kuliko ile moja kwa moja unaanzia raundi ya pili. Kwa hiyo kuanzia hatua hizi ni nzuri kwa sababu timu unakuwa unaijenga kuanzia awali.
Lakini nyuma mlikuwa mkiwacheka wenzenu katika hatua kama hizi.
Tulikuwa tunawacheka kutokana na mfumo jinsi ulivyokuwa. Umeelewa? Mfumo sasa hivi unaruhusu timu mbili tu ziende raundi ya pili, timu mbili tu. Kwa hiyo karibu zote 40 na ngapi zote zinaanzia hatua za awali. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba maboresho ya CAF ni kila mwaka wanafanya maboresho. Umeelewa? Haya ni maboresho ambayo wanaendelea kuyafanya. Sio kwamba hao walioanzia awali kwamba ni wabovu, hapana, sio wabovu. Sababu ukiangalia katika renki timu kuanzia namba 3 kwenda juu ndio hizo ambazo zinaanzia awali. Hizi mbili ndio zinaanzia raundi ya pili. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yanafanyika kwenye hatua hizi. Na lingine ambalo nilikuwa namuomba mwalimu wa Simba, kazi ambayo anaenda kuifanya safari hii si kazi kama aliyoifanya shirikisho. Hii ni kazi ngumu zaidi kuliko ile ya mwanzo.
Ya mwanzo.
Ni kazi ambayo inahitaji mwalimu ajipange kweli kweli. Klabu bingwa si kazi nyepesi, unakutana na mabingwa wa nchi na hakuna timu ndogo, timu zote ni ngumu. Kwa hiyo mwalimu ajipange, tusije tukapata aibu ya awali. Sababu mwalimu ajipange, tusije tukapata aibu ya awali.
Mwalimu afanye nini?
Kupata aibu ya awali ni fedheha kubwa.
Mm.
Na ukiweka dharau tu unapata aibu awali.
Kwani huna imani na kikosi chako mchungaji?
Hapana.
Eh.
Mashindano ya klabu bingwa lazima uingie kwa tahadhari. Hii sio shirikisho. Klabu bingwa ni klabu bingwa tu, ni bingwa wa nchi.
Mm.
Kwa hiyo lazima uingie na heshima yote. Kwa hiyo ukimwona mtu ambaye anaingia eti kwa sababu eti atoa zawadi anacheka eti, anakuambia tumepata mchekea, huyo hajui mpira.
Eh.
Mpira huko hivyo.
Mm.
Hauko hivyo. Yule ni bingwa wa nchi na bahati mbaya anafanya vizuri kwenye ligi yake, lazima umpe heshima yake. Kwa hiyo unapokutana naye unaenda kukutana na timu ambayo ni bora vile vile.
Mm.
Kwa hiyo usichukulie kwa sababu eti nchi ni ndogo, haina historia ya mpira na ukatoka moja kwa moja. Utaenda unatolewa. Kwani sisi Tanzania tuna historia ya mpira kihivyo? Mbona timu tunazitoa timu kubwa? Tunaenda tunamtoa mtu labda kutoka Misri, tunamtoa mtu labda kutoka Kameruni, unamtoa mtu kutoka Tunisia, Morocco. Kwa hiyo sisi kimpira sio wakubwa, lakini tunatoa zile timu. Kwa hiyo tusiingie na yale mambo ya kizamani kwamba timu yetu eti kwa sababu timu inatoka Botswana ni nyepesi. Hapana. Hata hao Yanga ambao wamefungiwa na hao jamaa wa Angola, wasichukulie kwamba kuna wepesi.
BDF.
Unaweza kushangaa hapa Yanga akatoka mapema. Na Yanga kutoka mapema kashazoea. Na ndio maana wameweka
Mchungaji, hebu rudia hapo mchungaji.
Yanga kutoka mapema kwenye mashindano ni mazoea.
Eh.
Na wao wameridhika na hali hiyo. Na wanajua kwamba Simba ndio mashindano yake, wanajua hilo. Sio unaelewa mpaka hapo.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana hata target zao ni kwamba wameomba, tena kocha ameombwa na engineer. Ufanye ufanyapo tupeleke makundi. Hajaomba robo. Ameomba makundi klabu bingwa.
Makundi.
Sasa uone kwamba kuna tofauti hapo. Yanga wana kocha mpya.
Yeah.
Yanga wana wachezaji wengi wapya. Yanga mastaa wengi washaondoka. Ameondoka Azizi alikuwa star wa Yanga. Ameondoka Aucho alikuwa star wa Yanga. Yanga ina kocha mpya Mfaransa. Mpaka amjue Mwamnyeto waga anatoa maboko. Sio leo. Nusu msimu umeenda hapo. Na ukumbuke makocha wageni wanapokuja hataki kuingiliwa kwenye kazi yake. Na makocha waliokuwepo wanaambia bwana wewe endelea.
Mm.
Mpaka aje afahamiane kwamba Diarra anafunga kwa magoli ya Tobo, ni muda ushaenda. Nusu ya ligi ishaenda. Kwa hiyo Simba tunawapa advantage kubwa kwamba mwalimu ni yule yule.
Mm.
Kilichotokea kwamba mwalimu ameamua kuboresha. Palipokuwa panavuja ameamua kuboresha.
Mm.
Huyu anaanza A. Na zile nguzo hazipo.
Mchungaji, lakini Young Africa.
Ngoja hii sehemu hii watu ielewe.
Eh. Eh.
Nguzo ya Yanga Afrika ilikuwa ni moja tu.
Mm.
Usimuone Maxi, si yule jamaa anaitwa Maxi Nzengeli anakimbia, usimuone Pacome anakimbia vizuri.
Mm.
Ngoma ilikuwa inaanza kwa Aucho.
Ah.
Na mara zote Simba alikuwa anaishia pale pale kwa Aucho.
Mm.
Na mechi ambayo tulikuwa tunajua Aucho anacheza, mechi zote tumefungwa.
Sasa hivi wamemleta Balakonte.
Na kuna siku tulisikia bwana Aucho anaumwa. Tunaenda taifa pale saa 9 tunaambia anapiga jaramba. Ndio tukaanza kulalamika sisi. Si mmesema anaumwa huyu? Kwa hiyo mzizi wa Yanga Afrika ulioondoka ni Yanga Afrika ndio ilikuwa kikwazo.
Safari ni mteremko tu.
Kwa hiyo mchungaji utakoniambia wewe huioni kabisa Yanga ikitoboa.
Itaendeje kina Conte hapa, si ndio tumefunga nje ndani? Si ndio hao hawa?
Ndio hao.
Tukaona vipi tunawapangia kama kutana nao. Tunaona vipi tunawapangia kikosi cha kina Kagoma. Kile kile kutana nacho.
Yanga wameomba mechi ya kirafiki na nyinyi.
Wala hawajaomba, hizo ni story tuliyoomba sisi, ndio tumepeka barua tokea juzi. Kwamba Yanga ikiwezekana tumeche kirafiki tukutane. Unajua Simba anaringia, wanaringia.
Alikamwe wanaligia wapi?
Si ndio nakwambia mzizi haumo. Na hatua za mwisho nasikia walitaka kuongeza hela Aucho aje, Aucho kakataa. Nyinyi bado sio mnielewi, sijui zungumza vipi. Yaani nasema hivi, mzizi wa Yanga Afrika miaka yote ni Aucho.
Tunakuelewa.
Bila Aucho Yanga haipo.
Wewe unataka kuniambia yule Balakonte anakuja.
Bana Kone si ndio kafungwa nje Dar es Salaam, kafungwa hapa na Tunisia na Simba. Si ndio yeye kiungo? Au kuna mwingine?
Ndio yeye.
Wamweke watu yule yule. Kwa sababu sisi sasa hivi tuna K mbili pale. Kante na Kagoma. Kagoma yuko radhi apewe kadi nyekundu ule usiende. Yaani wewe kwa ajili ya timu. Huku anatokea Neymar, huku anatokea Mpanzu. Pale juu Faisal, hapa 9 tunampeleka mzee mzima.
Simba kuna Neymar kweli?
Huyu alecha na barua, alecha na juzi barua na picha. Yaani alecha na barua na ya baba.
Soa.
Ndio huyo huyo ambao kesho watakuja kukutana nayo. Na Yanga wanasemeje sasa hivi? Kama engineer inawezekana mrudishe Aucho. Yule bwana hawezi kuhimili mshindo cha Simba, hawezi. Sisi dakika ya 88, dakika ya 70 tunamtoa Kante, tunamuingiza jamaa huyu kutoka Kenya, polisi ya Kenya. Yeye mipira yake anapiga kibao, yeye anapiga mipira kibao yule bwana yule.
Bajaber.
Hii Simba ina raha. Dakika ya 95, dakika za nyongeza, tunamtoa namba 10 Faisal. Anaingia Ibrahim Morris. Nixon wa pili. Hii ndio ubaya ubwela part 2. Hii Simba mwaka huu sijui.
Simba ina raha yake.
Aliyeko benchi moto, anayecheza moto. Nimetozea sabu za haraka haraka hapo. Bado sabu zingine sijakwambia. Ukienda kitasa hapa chini, unakutana na mtu anatoka Mamelodi.
Neo Maema au wapi?
Huyu anaitwa kaka.
Kwa Rushine.
Hii Simba mwaka huu bwana mimi sijaielewa. Sijajua wamesajili kwa sifa, sijaelewa. Kwa sababu hizi ni sifa, kwa sababu wachezaji ambao wamesajiliwa ni watu ambao wametoka kwenye timu zao, timu kubwa barani Afrika, wamekuja kutuongezea kitu. Bado nyinyi hamjanielewa vizuri. Simba iliyocheza fainali imefanyiwa marekebisho ya wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye ligi zao na wamefanya vizuri barani Afrika. Wamefanyiwa marekebisho ya Simba. Yanga wanaanza moja. Unanisoma mpaka hapo? Na ndio maana walimilia sana nani?
Nakuelewa.
Walimilia kwa nguvu zote wampate huyu Mpanzu. Sasa Simba wamembakisha. Kwa sababu nafasi Simba kwanza za nyingi, ndio maana akapatikana mfungaji bora wa ligi Simba. Bado hujanielewa kaka. Yaani ndio maana akapatikana mfungaji bora wa ligi, maana yake Simba kwanza anatengeneza nafasi nyingi. Sasa tumempata mtu kama Soa, nafasi tano zote anakuweka. Soa anapata tatu, si mbili zinapotea zote. Hawa wanasaidiana mzee wa faulu. Kwa sababu ukimtagia faulu ni goli.
Wanasema hana nidhamu.
Nizamu tutamwazima ya Kapombe. Atembee nayo.
Mtafanya nini?
Tutaazima ya Kapombe atembee nayo.
Timu za Botswana, mlishakutana na Jwaneng Galaxy, na hisi na Botswana pia.
Ngoja nimalizie hii samahani kidogo. Nilikuwa naelekea kwenye faulu. Unajua hapo nilikuwa nafafanua kidogo kwamba muda wa faulu anaingia mzee wa faulu mwenyewe.
Haya sawa. Nani tena?
Jean Charles Ahoua. Yaani ni faulu pamoja na penalty. Yaani zikipatikana hizo unamtengea tu. Hii Simba design gani ndugu yangu? Mwandishi uniambie tu.
Ina kila aina ya mchezaji.
Kila kitu yuko mle. Sasa tunataka nini? Watu wako Somalia wako wanakula keki tu.
Lakini wapinzani wenu wenyewe wamesajili, wapinzani wenu wenyewe wamesajili pia.
Wanaogelea kwenye mabwawa eh? Wakina Akua. Si ndio wao? Ha?
Akina Kouma. Akina Doumbia.
Wakina Doumbia. Yanga nayo haya bwana.
Mbona unacheka mchungaji?
Ah, mimi nacheka. Mimi nacheka wakina Conte. Au mbona mumtaji? Conte naye yumo. Conte yumo. Kwa hiyo bwana, kwa ujumla swali lako ndugu mwandishi kutoka nani TV gani sio?
Okay.
Kawabe wewe.
Kawabe.
Nilikuwa naongelea kwamba mshakutana na timu kama Jwaneng Galaxy kutokea Botswana. Iliwapa ugumu sana kwa kipindi kile. Na unahisi sasa hivi kwa usajili mliofanya mnaweza mkatoboa hatua hii ya awali?
Tufanye kazi. Tufanye kazi. Ya, tufanye kazi. Tuseme tu kwa sababu eti wale tuna historia nao. Tunawatoa tena kwa mbinde. Miaka yote tuwe na timu nzuri, tuwe timu ya kawaida.
Kwa hiyo mnaenda mkiwa na mawazo mawili ya kutolewa ama kutoa.
Na kwenye mpira lazima wawe utembee nayo. Ukitembea na moja ndio wale wanakuta hata kocha anazimia. Tembea na yote kwamba kuna kufungwa na kufunga. Huo ndio mpira.
Vipi mkitolewa hatua ya awali?
Tutarizika kwa sababu sio mara ya kwanza. Tumewahi kutoa na Galaxy. Nani wale? Wale wa Msumbiji wale. Hata Galaxy wamekututoa eh?
Darasa
Hata Galaxy wamekututoa.
Kipindi kile mlikuwa mnadondokea shirikisho, sasa hivi kutolewa ni moja kwa moja.
Sasa hivi kutolewa ni mazima. Kwa hiyo ndio nakwambiaje?
Ndio maana nikatoa rai mapema kwamba pamoja na kikosi bora hiki cha Simba tujipange, kwa sababu ndio kikosi bora Afrika Mashariki kwa sasa hivi. Yaani kwa Afrika Mashariki ndio kikosi bora. Tujipange. Na nimepata habari zingine eti Simba wanamtaka tena na Odhiambo na Okelo. Hamja yule alipiga penalty ya jana ya Madaha ile.
Alan Okello.
Kwa sababu wala kurudi nyuma pale pale kapiga. Tukamwambia sisi wa penalty tunaye. Labda tumchukue Jonathan.
Lakini mchungaji jana baada ya kuonekana kijana wenu Neo Maema akiwa anakiwasha, wengine wakaanza kutoa takwimu zao kwamba Mwamba ameondoka na takwimu za refali.
Kwa ujumla ni kwamba hivi mashindano usimjaji mtu kwa mechi moja. Mechi ni nyingi. Mechi moja ukimjaji utapotea. Maana haya mashindano yana muda mrefu. Na mchezaji unaweza kumuona mwanzoni akaenda vizuri, baadaye akapotea mazima. Yule ni mchezaji mzoefu, ndio maana akapewa mpaka na ukapteni. Kwa hiyo akija Simba tunakuwa na wachezaji wazoefu wengi. Kwa hiyo hakuna shaka yote. Mtu ambaye ana doubt na yule mchezaji sio mtu wa mpira. Sisi watu wa mpira.